Mungu kuweza kuwa hapa kwa muda huu. Nadhani kuna vitu ambavyo nitaenda kushare kwa namna moja ama nyingine vitaenda kusaidia katika maybe kubadilisha baadhi ya vitu ambavyo labda ulikuwa uvifanyi ama ulikuwa unavifanya lakini maybe ulikuwa uvifanyi kwa ile msisitizo ambao unastahili, kwa sababu tunasema kila kitu tunachokifanya katika biashara yetu kinaweza kikawa ni kidogo, lakini kama ukiweza kukifanya kwa mwendelezo, ukakifanya kwa kumaanisha, kina uwezo wa kukupa matokeo makubwa. Mimi naitwa Edisa Leonard na mshukuru Mwenyezi Mungu, nilibahatika kukutana na hii biashara baada ya kumaliza chuo nikiwa graduate, na nilikuwa sina shughuli ambayo ilikuwa inaniingizia kipato cha maana. Kwa hiyo nilikutana na hii biashara na nikaamua kuianza. Kikubwa niliona mafanikio katika hii biashara na niliona naenda kuondokana na zile changamoto ambazo nilikuwa nikizipitia. Na niko katika level ya supervisor katika biashara. Naweza nikasema nimebahatika kuwa nimekuwa nikiuza bidhaa, lakini pia katika kuuza kwangu nimekuwa sana nikitumia hii njia ya kuzungumza na wateja. Najua kuna watu wanatumia njia ya groups, kuna watu wanachati na wateja, lakini mimi mara nyingi nimekuwa nikitumia njia ya kuzungumza na wateja, na nimekuwa nikiona ni njia ambayo naweza nikamshauri mtu yeyote aweze kuitumia, kwa sababu kwangu mimi imekuwa ikinipa matokeo na ninaamini kila mtu anaweza akaitumia na ikaweza kumpa matokeo. Lakini kitu kikubwa hautoweza of course utafanya matangazo, utapata wateja. Sasa kufanya hizi activities lazima kuwe kuna vitu ambavyo vinakusukuma kila siku uweze kufanya, kwa sababu pia sio rahisi. Unajua pia kufanya matangazo sio rahisi, kuna pesa unaitoa, lakini pia kuzungumza na wateja ama kuamua kutengeneza group ambalo kila siku utakuwa una share information pia sio rahisi. Kwa hiyo lazima kuwe na vitu ambavyo vitakuwa vinakusukuma, na tunaongelea malengo. Hautoweza kufanya hivi vitu kama hauna malengo yanayokusukuma kila siku. Nimekuwa nikifanya hivi vitu kila siku toka nimeanza biashara kwa sababu kuna malengo ambayo niko nayo. Haya malengo yananifanya niwe katika focus muda wote. Najua ninapiga simu kwa sababu nataka nizungumze na huyu mteja, nihakikishe nilichokizungumza amekielewa ili baadaye aweze kufanya manunuzi. Akifanya manunuzi nitakuwa na uwezo wa kupata kile kipato ambacho nilikuwa ninakihitaji. Kwa hiyo katika vitu vyote unavyofanya katika biashara yetu lazima uwe na malengo. Haya malengo ya connect na biashara itakuweka katika mstari mzuri wa kuwa na focus na kufanya hivi vitu kila siku. Either unajisikia kufanya au haujisikii, utafanya. Lakini pia kitu kingine ambacho mimi kimekuwa kikinifanya niweze kuwa committed, inaweza nikasema nimeamua kuifanya hii biashara iwe kazi yangu. Kwa hiyo no way, inabidi niweze kuifanya. Najua sina kitu kingine ambacho nitaweza kufanya ili kiweze kuniingizia kipato zaidi ya hii biashara. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo naweza nikasema ni muhimu tu kila mtu aweze kuvifanya. Kama umeamua kuifanya hii biashara, hemu itemu kama kazi yako, usifanye kama hobi, usifanye kama kile kitu ambacho unajifanya ukijisikia. Ifanye hii biashara iwe kama kazi yako. Yaani kama umeajiriwa, inabidi kila siku uende kazini kwa sababu unajua mwisho wa mwezi utaweza kupata mshahara. Sasa kikubwa, nakumbuka wakati ninaanza biashara, nilikaa na kiongozi wangu wakati ananifundisha namna ya niweze kufanya nini ili wateja wangu waweze kunielewa. Na katika kitu ambacho aliintroduce kwangu na sito kuja kusahau, aliintroduce hiki kitu, the psychology of selling. Na naweza nikasema ni kitu ambacho huwa ninakikumbuka toka ile siku ya kwanza anavyonielekeza kwamba mteja ili aweze kununua lazima kuwe kuna njia ambayo ni sahihi utakayoweza kumpitisha. Na mimi nimekuwa nikiitumia, sijajua kama kuna watu ambao wamekuwa wakiitumia au maybe umekuwa ukiitumia na haujui kama unatumia hii kitu inaitwa psychology of selling. Sasa katika hii psychology of selling tunasema mteja unampitisha katika mlolongo.
Yaweza ikawa hauko katika mpangilio ambao nitakuwa nimeuweka mimi, lakini hakikisha mteja wako unampitisha katika huu mlolongo. Sasa kwenye Psychology of Selling kuna introduction, lakini pia baada ya introduction inabidi uweze kuidentify changamoto ya mteja, na baada ya kuidentify changamoto ya mteja create logic, lakini pia kuna sehemu ya kuattack na mwisho huwa tuna offer solution. Kwa hiyo mimi mazungumzo na okay, mteja amekuja, maybe amekupigia simu, wako ambao wanakuja WhatsApp, kwa sababu mimi nazungumza na wateja. Kwa hiyo haijalishi mteja ametoka Instagram, amekuja DM, akanitumia, maybe ninarun matangazo, unaweza ukawa unarun matangazo Instagram, unaweza ukawa unafanya matangazo kupitia Facebook Ads. Kuna wateja ambao unaweza ukawa unazungumza nao, kuna wateja ambao wanaweza wakawa wanapiga simu direct. Sasa ina maana huwa ninahakikisha, of course, kama ni mteja yuko Instagram amenifata DM, mimi huwa ninataka mteja nizungumze naye. Kuna message ambayo always nitatengeneza ambayo itamfanya huyu mteja either anifate WhatsApp au anipigie simu. Kwa hiyo huwa ninamtumia, of course nitashare vitu ambavyo mimi nimekuwa nikifanya. Mteja amekuja Instagram DM akanambia nina changamoto fulani fulani. Mara nyingi hawa wateja kuwatoa kule DM inaweza ikawa ni kazi, kwa sababu wengi huwa anatamani uweze kutoa solution pale pale. Mwingine anakuja atakwambia nitajie bei. Kwa hiyo kuna message ambayo mara nyingi huwa nina create. Of course huwa ninamwambia of course nitamtumia, maybe ameelezea habari, nitamwambia salama salama na karibu sana, na kuomba ututumie ujumbe WhatsApp au utupigie simu kwa ajili ya huduma ya haraka. Kwa hiyo mara nyingi huyu mtu atakuona uko busy na ni mtu ambaye maybe una vitu vingi ambavyo unafanya. Kwa hiyo atakufuata either WhatsApp au atakupigia simu. Lakini mteja akija WhatsApp, kwa sababu mimi nataka nizungumze naye, of course nitamwambia pia wakati naendelea na ile, nitaanza kwa kuchati naye, ambapo kwenye kuchati pia inaweza ikaja katika hii psychology of sale. Of course nitapenda kumuuliza ana changamoto ipi, ambapo nitakuja kuielezea vizuri kwenye hii psychology of sale, lakini nitamwambia, je, uko huru tunaweza kuzungumza? Nimekuelewa changamoto yako, na sometimes nitamwambia pole sana, lakini kuna maelekezo ya muhimu ambayo natamani uweze kuyafahamu kuhusiana na changamoto yako na namna huduma zetu zinaweza kukusaidia. So nitamuuliza, uko huru kwa sasa, tunaweza kuzungumza? So wateja wengi atakwambia niko tayari, lakini pia kama yuko bize anaweza akakwambia no, kwa sasa hivi siko tayari, labda kama baada ya dakika 10 nitakupigia simu. Sasa either amepiga simu au ni mimi ndo nampigia simu, nitarudi kwenye hii psychology of sale. Sasa kwenye hii psychology of sale, of course kuna hii introduction, na kwenye introduction hapa ndo sehemu ambayo means unaenda kumpokea mteja wako, umenielewa? Na hapa ndo sehemu ambapo anaanza kukusikiliza wewe. Sasa kitu cha kwanza, kuwa na utulivu wa akili unapotaka kuzungumza na mteja, yani ondoa vile vitu vyote ambavyo vilikuwa viko katika akili yako. Maybe umetoka nyumbani, sijui kuna tatizo fulani, umepigiwa simu, sijui umeambiwa nini, kuna mteja alikwambia nakuja, hajaja kwa muda huo. Kwanza weka utulivu katika akili yako, na pia baada ya kuweka utulivu katika akili yako, maybe ndo naenda kupiga simu au kupokea simu. Piga simu au pokea simu kwa kujiamini. Kumbuka hawa wateja wanatuamini sisi na wanaamini kitu ambacho tunakifanya hakuna mtu mwingine anaweza kukifanya, na ndio maana wametuamini mpaka wametupigia simu. Kwa hiyo hakikisha unajiamini, amini unachokifanya kwamba ni kikubwa, na amini kwamba huyu mteja uliyempigia simu ama aliyepiga simu anahitaji huduma kutoka kwako. Lakini sasa hii ya kujiamini itakuja na wewe kuelewa kabisa ile changamoto ambayo anapitia, lakini pia kuweza kuzielewa vizuri bidhaa na kuweza kuziconnect vizuri na changamoto yake. Lakini pia wakati unazungumza na mteja, zungumza ukiwa na ile hali fulani ya hamasa, lakini pia unavompokelea huyu mteja simu, Unaweza ukawa katika hali ya kusmile, yani ina maana kama ulikuwa na wakati ambao ulikuwa na huzuni, usiruhusu hiyo hali iweze kuteka pia mazungumzo yako wewe na mteja. Lakini as unazungumza na mteja, of course kuna wale wateja utakutana nao yuko katika maumivu, na anavyopiga simu ukiipokea unaweza ukamsikia yuko katika hali fulani ambayo anaweza akawa yuko down. Kwa hiyo jitahidi kumpa yale maneno ambayo yanaweza kwanza yakamrejesha katika mstari. Unajua tunasema wakati mwingine unavyowahudumia hawa wateja, jitahidi kuvaa viatu vyake. Umenielewa? Kama ukimwona yuko down, tafute way. Kumbuka wewe ni mshauri wa afya. Na tunajua mara nyingi ukiendaga hospitali, unaweza ukaenda hospitali unaumwa sana, lakini kupokelewa na daktari ukaanza kuona kama kuna kanguvu ambako kamekuja. Kuna vile vijimaneno ambavyo unaweza ukampatia mteja angalau ukamweka katika ile hali fulani ili muweze kuconnect vizuri na aweze kuelezea changamoto yake. Sometimes umeona amekuwa down, mpe pole, mwambie aisee, usijali, niko tayari kwa ajili ya kukusaidia na nina uwezo wa kuhakikisha unaondokana na changamoto yako. Lakini pia jitambulishe jina lako na mahali unakopatikana, na hii itamfanya mteja aweze kukuelewa vizuri na kuconnect na wewe. Kama uko Dar es Salaam, mwambie tuko Dar es Salaam. Huenda huyo mteja yuko Dar es Salaam ataona okay, kumbe wako Dar es Salaam, basi hapa na imani kwa sababu na mimi pia niko Dar es Salaam, naweza nikapata huduma kwa haraka zaidi. Au maybe tuko Dar es Salaam, lakini pia hata wale wa mikoani wana uwezo wa kupata huduma zetu, kwa sababu mwingine anaweza akawa yuko mkoani na ukamwambia uko Dar es Salaam, akaanza kujiuliza hivi kweli hata nilivyo na shida nitapata wakati huyu mtu yuko Dar es Salaam? Kwa hiyo ni muhimu kujitambulisha, lakini pia mpe mteja nafasi ya kujitambulisha, anaitwa nani na wapi anapatikana, na hii itakusaidia wakati unapokuwa unaelezea, maybe imefika mwisho, unamwambia okay, utapata huduma yetu hata ukiwa Arusha. Nimekuwa nikihudumia wateja ambao wako mkoa kama Arusha, na kila siku nimekuwa nikituma packages za wateja ambao wanapatikana Arusha. Labda pia nimekuwa nikitumia gari fulani na gari fulani. Huyu mtu ataona ha, kumbe basi kumbe huyu mtu anahudumia watu ambao wako Arusha na anatumia gari fulani na gari fulani, basi huyu ni mtu sahihi wa kuweza kunihudumia mimi. Lakini pia ina maana hapa ni sehemu unapokuwa unajiintroduce mwenyewe, ni sehemu ya kwanza ya kujiintroduce wewe, lakini pia sehemu ya muhimu ya kumruhusu mteja aweze kujiintroduce. Ya usiende tu wewe ukajiintroduce peke yako na ukamwacha mteja bila kujiintroduce. Ya, lakini pia ya sehemu ya pili tunaendelea. Sehemu ya pili baada ya introduction ya ni sehemu ya kuidentify problem, identification of problem ya huyu mteja. Ijue changamoto ya mteja anayopitia kwa kumpa nafasi ya kujielezea. Sasa hapa kwenye kumpa mteja nafasi ya kujielezea, maybe kuelezea tatizo lake, unaweza ukamwelezea, ukamuuliza kwa namna tofauti. Either unaweza ukawa na maswali ambayo umeyaandaa ambayo yataweza kugusa tatizo lake ni lipi, lina muda gani, muulize kama amewahi kufanya check up, historia ya kiafya kiujumla, ina maana kama ana changamoto nyingine za kiafya, jua umri wake, uzito wake, historia za utumiaji wa vilevi, sigara, matumizi ya dawa. Maybe kuna matumizi ya madawa ambayo amekuwa akitumia kwa muda mrefu. Kumbuka hivi vitu ni vya muhimu sana. Yaani kama huwa unaongea na mteja na unaruka hivi vitu, vinaweza vikakufanya usionekane professional. Imagine unataka kumsaidia mtu mwenye changamoto. Hapa hatujaongelea ni changamoto ipi, inaweza ikawa ni uzazi, inaweza ikawa ni uzito. Huyu mtu anaweza akawa na sukari, anaweza akawa na pressure.
Sasa ni muhimu kufahamu hivi vitu kwa sababu kama unataka kugusa afya yake ni lazima ujue hali yake ya sasa, lakini pia ujue historia zake za nyuma na vitu gani ambavyo amekuwa akipitia. Kwa kufanya hivi, hivi vitu huwa vina add value na vinakuonesha ni kwa namna gani wewe ni mtu sahihi wa kumsaidia. Imagine mteja anakuja direct, unaenda katika changamoto yake, au muulizi changamoto kama hizi, maybe tatizo lake limesababishwa labda na historia fulani ya ugonjwa ambao amekuwa nao nyuma. Imagine labda ni mwanaume amekutafuta, ana changamoto ya mfumo wa uzazi. Atakwambia okay, ninashindwa kushiriki vizuri tendo la ndoa. Kumbe nyuma ana historia ya ugonjwa kama sukari. Utaenda direct kurecommend bidhaa package ya bedroom, kumbe huyu mtu maybe sukari yake inaweza ikawa katika level ambayo sio sawa. We all know kwamba mtu akiwa na tatizo la sukari, mara nyingi uwezo wake wa kushiriki tendo la ndoa unaweza ukapungua. Kwa hiyo ukijua historia ya changamoto yake kwa nyuma, ukajua vitu anavyopitia, ukajua uzito wake, ukajua tatizo lina muda gani, hata huyu mteja unavyokuwa una connect naye mwishoni kwenye kuoffer solution inakuwa inakusaidia zaidi. Lakini kwake yeye anakuwa anachukua point na kuona kwamba yawezekana huyu mtu ni sahihi kunihudumia. Hivi vitu ni vya muhimu, na kuna watu vimewafanya wakose kuwauzia wateja kwa sababu hawajavitaja, na kuna watu vimewafanya wauze kwa sababu wameweza kuvigusa hivi vitu. Huyu mtu ameona ni kama mtu fulani kagusa uhalisia wa vitu ambavyo mimi nimekuwa nikipitia. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni ya muhimu sana kuhakikisha unakuwa unaigusa. Lakini kitu cha kingine cha muhimu tunaenda na hii psychology of sale, ni lazima uweze kucreate logic. Sasa kwenye kucreate logic hapa ni lazima umpe, means hapa ndo sehemu ya kumpa mteja utambuzi wa changamoto yake, means kujua tatizo lake linaweza likawa limetokana na nini. Na mimi naweza nikasema huu ndo kwetu huwa ni uwanja mpana wa kuweza kuelezea chote tulichonacho, lakini pia hii ndo sehemu ambayo mteja ataweza kujua kwamba huyu ni mtu sahihi pia kunisaidia, yani kwamba anaelewa vizuri tatizo langu ama halielewi, kwa sababu tumekuwa sometimes tunahudumia wateja, anakwambia nilishakutana na mtu akanielezea, lakini hakuelezea zaidi kama nilivyokuwa mimi ninataka. Yes, ameelezea lakini amegusa vitu vichache, lakini naona wewe ulivyonielezea umegusa vitu vingi, na moja kwa moja inanifanya nione kabisa naweza kusaidika. Sasa kwenye kumpa utambuzi hapa, of course ameshaelezea changamoto yake na ameshaelezea tatizo lina muda gani, ameshaelezea historia zake za nyuma. Maybe umemuuliza kwa njia ya maswali, una historia ya kutumia pombe, una historia ya ugonjwa wa sukari, maybe uzito wako ni kiasi gani. Sasa hapa ndipo utakuja kuleta ule utambuzi. Means hii ndo sehemu ambayo unatoa awareness ya kwa nini anapitia changamoto anayopitia na ni kwa namna gani vitu fulani alivyotaja vinaweza vikawa na mchango wa changamoto yake. Mfano, umekutana na mteja ana changamoto ya mfumo wa uzazi, ukamuuliza tatizo lake, akakwambia tatizo lina miaka 5, na akakwambia nyuma amekuwa na historia ya kutumia sana sigara, amekuwa akitumia pombe. Sasa ina maana hapa utakuja kuconnect ni kwa namna gani hivi vitu vinaenda kuleta tatizo. Na of course itabidi mara nyingi mimi hapa kwenye kucreate logic huwa ninatumia muda mwingi kwa kiasi fulani ili huyu mtu yale maswali ambayo atakuwa nayo yaweze kujibika katika hii sehemu. Sasa ni maswali ya, of course tukiongelea hapa utamwelezea kuhusiana okay, ni changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume, utaielezea kiundani zaidi kwa kuzingatia yes, ametaja baadhi ya vitu, lakini wewe utaenda kiundani zaidi na kuelezea kwa nini ile imekuwa ni changamoto kubwa. Maybe ni kutokana na lifestyle ambazo zimekuwepo, vyakula tunavyokula, vinywaji tunavyokunywa. Maybe utakuja kwenye upande labda maybe ana historia za kufanya mazoezi, anakula vyakula kwa wakati gani, je, anazingatia muda wa kulala? Ina maana hii ndo sehemu ambayo inabidi umpe Utambuzi wa vitu vyote ambavyo anahitaji kuvifahamu anapokuwa na changamoto ya mfumo au changamoto yoyote ambayo anakuwa anaipitia. Lakini pia hapa unaweza ukawa una add value. Sasa kwenye ku add value ni vitu gani ambavyo unaweza ukawa kuna mtu anasema maandishi hayaoni vizuri, lakini nadhani kama hauyaoni vizuri na kuomba nisikilize tu kwa umakini, kwa sababu hivi vitu ninavitaja na hisi itakuwa ni rahisi tukienda sambamba ukiwa unanisikiliza. Sijajua kama kuna wengine waoni maandishi. Okay. Ya, wanasema kwamba yaonekani. Sasa mimi nitataja upande wa logic, nitataja. Nimesema ni sehemu ya muhimu ya kumpa mteja utambuzi, yaani mwelezee sasa, umeshaelezea tatizo lake, pale kwenye amekuja amejielezea, umeidentify tatizo lake, umemuuliza maswali, ameweza kuyajibu vizuri. Sasa hii ndo sehemu ya kumpa uelewa wa kwa nini anapitia ile changamoto, lakini pia ni unahisi ni kwa namna gani hivyo vitu vimepelekea hilo tatizo kuweza kutokea. Sasa hii ni sehemu ya muhimu ya kuweza kujinoa zaidi. Ni sehemu ya kujinoa zaidi kuhakikisha huyu mtu anaona kwamba unachokielezea kinaweza kikawa kinamgusa, na ni sehemu ambayo sometimes inabidi uvae viatu vyake kwa kumsikiliza, lakini pia unaweza ukawa una add value. Sasa kwenye ku add value ni vitu gani ambavyo unaweza ukawa unavifanya? Unaweza ukawa unatoa mifano, maybe tumia historia za baadhi ya wateja wako waliokuja na hiyo changamoto, uliwasaidia vipi na uliwapa miongozo ipi wakati wako wanaendelea, lakini pia uliwasaidia kwa namna gani ili waweze kurecover kutoka katika zile situation. Lakini pia unaweza ukatumia pia mifano ya feedback ya wateja wako. Tumia mifano ya feedback ya wateja wako, labda mteja ambaye ametumia miongozo yako, amepata matokeo, ni kwa namna gani alipata matokeo, tatizo lake lilikuwa likoje. Sometimes likiconnect na changamoto alikuwa nayo huyu mtu, litampa uelewa zaidi ama utambuzi zaidi. Kwa hiyo itakuwa ni kitu ambacho kwa huyu mtu itamsaidia zaidi kuelewa kuhusiana na changamoto ambayo wewe maybe amekuja nayo na umekuwa umemwelezea. Lakini pia sehemu nyingine ya muhimu ni kuattack. Kama kuna shida kwenye kuona hizi screen, unaona maneno ni madogo, nitakuomba wewe nisikilize, kwa sababu kilichoelezewa hapa ndo kitu ambacho ninaongea. Kwa hiyo usiconcentrate kuandika sioni sioni, nisikilize kwa sasa hivi, kwa sababu kilichoandikwa nitakuwa ninakielezea hapa, usije ukaachwa. Yeah, so baada ya kuwa umemaliza ku-identify, lakini pia umeweza kumwelezea vizuri huyu mteja, umekuja kwenye logic, means umempa utambuzi, inabidi uweze kuattack. Sasa kwenye kuattack, hii ni sehemu ambayo ni ya muhimu sana. Na nikisema kuattack, tunasema ni kama unamshtua fulani mteja. Na kwenye kumwattack hapa ni sehemu ambayo unakuwa unatoa maybe ni madhara yapi ambayo yatatokea kama hataweza kuchukua hatua juu ya changamoto yake. Maybe ni mtu ambaye amekwambia anahisi labda ana changamoto katika mfumo wa uzazi, lakini amefika stage ambayo maybe akienda kukojoa mkojo unatoka ukiwa na kasi ndogo, au maybe huyu mtu amekuwa akiona yani kwa asilimia kubwa uwezo wake unazidi kushuka zaidi. Of course maybe anaonyesha dalili za ugonjwa wa tezi dume. Kwa hiyo unaweza ukamwambia hili tatizo lisipochukuliwa hatua linaweza likasababisha kupata kansa ya tezi dume. Na tunavyokuwa tunaataki kwenye hii sehemu, kwenye kumwataki, usio kwamba tunamuogopesha, no. Tunamwogopesha katika hali ya kuonesha uhalisia wa vitu gani vinakuja kama hajachukua hatua. Maybe mteja ana changamoto ya uzito mkubwa na maybe hajajua uzito ukiwa mkubwa kinachokuja baada ya hapo ni nini kama hatachukua hatua. Of course anaweza akapata pressure, anaweza akapata sukari, Hivi ni vitu ambavyo vinakuja na we all know kwamba vinatokea. Kwa hiyo ukimwambia kama asipochukua hatua mapema hivi vitu vinaweza kutokea, sometimes mtu anaweza akachukulia kama ni tatizo ambalo ni rahisi. Kwa hiyo mimi mara nyingi pia hii njia huwa ninaitumia, ni lazima mteja nikizungumza naye nimwelezee kinachokuja ni nini, kama hataweza kuchukua hatua mapema juu ya ile changamoto ambayo anakuwa anapitia. Lakini pia kwenye kuattack pia ni sehemu ambayo wateja wengi pia unaweza ukamuona kabisa anaweza akawa down, lakini ni nzuri kuitumia kwa sababu inaonesha na kuthibitisha kwamba huyu mtu anahitaji huduma kwa haraka sana. Kumbuka tunataka hao wateja waweze kununua bidhaa tunapozungumza nao, na maybe sometimes tunahitaji waweze kununua mapema. Kwa hiyo vitu kama hivi vinaweza vikamfanya kama mteja ana pesa akaweza kutoa pesa na akanunua, kwa sababu anaogopa madhara ambayo yatakuja kutokea endapo lile tatizo litaendelea kuwa kubwa. Lakini pia sehemu ya mwisho kabisa ni solution. Ni lazima uweze kutoa solution. Sasa hapa kwenye kutoa solution ni lazima uweze kuconnect changamoto ya mteja na namna bidhaa zinavyoweza kumsaidia. Sasa tunakumbuka wakati wa mwanzo tunapokuwa tunaanza kurun matangazo, of course utakuwa na product focus, lakini utazisoma hizo bidhaa, utasoma changamoto ya mteja. Sasa hii ndo sehemu ya kuconnect changamoto ya mteja na bidhaa ambazo unaenda kumsaidia. Maybe amesema ana tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, amekwambia labda naona kama nakuwa sina uwezo wa kwenda raundi nyingi, nachoka sana. Sasa ndo wakati wa kuconnect hizi bidhaa na hiyo changamoto yako. Means utamwambia tunayo package ambayo itaweza kukusaidia, na hii package itaenda kuhakikisha inagusa vitu vifuatavyo. Kwanza, itaweka sawa mzunguko wako wa damu. Ina maana mzunguko wa damu ukiwa mkubwa hautajisikia unachoka choka, lakini maybe utakuwa na uwezo wa kusimamisha vizuri kwa sababu mzunguko wa damu uko vizuri. Lakini pia utamwambia maybe alikuwa na tatizo la kuwahi kufika kileleni ama sperm zake zinakuwa ni nyepesi. Utamwambia tunayo package ambayo itakusaidia kuhakikisha inakupa madini ya kutosha, ambayo ukiyapata haya madini yataenda kuongeza ubora katika mbegu zako. Kwa hiyo nikiongelea kuconnect changamoto na bidhaa ambazo tuko nazo, inaweza ikawa ni katika namna tofauti. Wako ambao akizungumza na mteja atamtajia package, maybe atataja package ina nini. Maybe utamwambia tuna package inaitwa bedroom pack, ina AG Plus, ina Maritimaka na ina aloe vera gel. Lakini wako ambao hawataji package. Mimi binafsi nimekuwa sitaji package kwa siku za karibuni, sitaji package. Kwa hiyo nikizungumza na mteja nitaelezea kila kitu, lakini ikifika mwisho nitamwambia tunayo package maalum ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kuweza kukusaidia, na hii package itaenda kugusa vitu vifuatavyo. Kwanza, itasaidia kuweka sawa mzunguko wako wa damu. Ina maana mzunguko wako wa damu ukiwa vizuri, utakuwa na uwezo wa kushiriki tendo la ndoa muda mrefu, hautapata uchovu, hautachoka sana, utakuwa na uwezo wa kusimama muda mrefu. Lakini pia changamoto za kuwahi kufika kileleni hautoweza kuzipata. Utapata madini ya kutosha ambayo yataenda kulisha na kuimarisha zaidi mbegu zako. Ina maana kama ni mtu ambaye alikuwa na hizo changamoto ambazo umetaja, means umezibadilisha zile changamoto, umezifanya ziwe katika ile connection ya namna bidhaa ambavyo zinakuwa zinaenda kufanya kazi. Lakini pia baada ya kuwa umemwelezea huyo mteja, kitu kingine ambacho nitashauri, of course, recommend package. Recommend package kwa mteja na usimuuzie bidhaa moja. Mimi hiki ni kitu ambacho huwa ninafanya kila siku, na tunajua why ni muhimu kurecommend package. Kwanza, kumpa mteja matokeo mazuri, lakini pia kumbuka tunataka kutengeneza pesa nzuri kupitia kuuza hizi bidhaa. Ina maana kama unauza package utakuwa na uwezo, mteja akinunua unatengeneza profit nzuri. Ukiuza bedroom package ikiwa kamili, Aji plus Maritimaka na aloe vera gel, kwa mtu ambaye anauza Maritimaka peke yake itamchukua muda kutengeneza profit ambayo unatengeneza. Au tofauti na hapo, inabidi azungumze na wateja wengi ili aweze kupata profit ambayo unatengeneza. Kwa hiyo jiweke namna ambavyo ukizisoma vizuri hizi bidhaa, sio lazima uje tu na ile package ya bedroom pack. Unaweza ukajikuta unakuja na packages tofauti kulingana na wale wateja ambao unazungumza nao. Wako ambao wanaenda mpaka na package na bidhaa 10, mteja anaweza akanunua. Wako ambao wanatumia package ya bidhaa 3, wengine bidhaa 5, bidhaa 7. Bidhaa tunazo nyingi sana, lakini kwa nini tunafanya hivyo? Tunataka wateja wapate matokeo mazuri, lakini pia tunataka pia tuweze kutengeneza profit. As tunauza packages, pia biashara zetu zinakuwa zina grow, lakini pia tuna uwezo wa kuqualify incentives ambazo zimewekwa, lakini pia kumove kutoka levels ambazo tuko kwenda levels ambazo ni kubwa zaidi. Sasa baada ya kuzungumza, kuna mtu anaweza akazungumza na mteja akaongea naye vizuri na akamwambia kuna package, lakini wengine wanakujaga kupata uzito kwenye kutaja bei. Maybe anahisi kwamba huyu mteja anaweza asinunue ile package. Lakini mimi kitu ambacho naweza nikakwambia, kama umezungumza na mteja vizuri, umeenda naye kuanzia mwanzo mpaka umefika kwenye kurecommend, taja bei kwa kujiamini. Yani by then wateja pia wanatuangalia sisi tunachorecommend, kwa sababu umeshamwelezea changamoto yake na umeshamwelezea ni kwa namna gani bidhaa zitamsaidia. Usiogope kumtajia mteja bei ukihisi kwamba itakuwa kubwa. By then wateja hawaangalii bei, mteja anaangalia ulichomwelezea. Kama umemwelezea kwa namna ambayo imemfanya akuamini, mteja anaweza akanunua package yoyote. Kuna watu ambao tumekuwa tukiwaona anauza package mpaka ya milioni 1. Kuna watu wanauza package, of course mimi kuna package ambazo nimekuwa nikiziuza 720,000, 590,000, lakini of course nimekuwa nikiuza bidhaa za mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, lakini package kubwa ambayo mimi ninauza ni 720,000, lakini kwenye ile package nimeigawa mara tatu. Package ambayo ni ya mwisho ni 420,000. Kwa hiyo wakati wewe unaogopa kumtajia mteja package ya 385,000, mimi kuna package ambayo nimeamua kudili nayo na package ndogo kabisa ambayo unaweza nikasema ni nusu, ninaiuza kwa 420,000. Kama mteja amekuelewa, umemwelezea vizuri, ana uwezo wa kutoa pesa hata kama ni kiasi gani. Watu wanaitafuta afya, watu wameshahangaika sana, bidhaa zetu zinafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo kama mteja amekuelewa na ana pesa, una uwezo wa kumaliza kuzungumza naye na akalipia hiyo pesa. Lakini pia hii ni sehemu ya mwisho ambayo usionekane wewe ni muongeaji peke yako. Mpe pia mteja nafasi ya kuuliza maswali. Lakini anapouliza maswali, hakikisha unamjibu kwa ufasaha zaidi, kwa sababu pia unaweza ukawa umeongea na mteja vizuri, ila ukakosea kwenye kumjibu maswali ukampoteza. Kwa hiyo ndo maana ni muhimu sana zielewe vizuri hizi changamoto, lakini pia connect vizuri na bidhaa. Kumbuka tunakutana na wateja ambao of course kuna aina za wateja. Nakumbuka kuna training alifundisha kuna kiongozi alifundisha akaelezea baadhi ya wateja ambao tunakuwa nao. Wako ambao wengine wanakuja kukuchallenge, wakuone kama unaweza. Wako ambao watakuja na maswali ambayo yanaweza yakawa kama ya namna fulani ya kukufanya wewe maybe uonekane hauwezi kile unachokifanya, lakini kama umezielewa vizuri bidhaa, huyu mteja una uwezo wa kumjibu. Kumbuka wengi wanakuja hawafahamu. Kwa hiyo mara nyingi anakutegemea wewe uweze kumjibu, na mteja akikuuliza swali mjibu katika mpangilio unaotakiwa na umjibu kwa ufasaha. Lakini mwisho kabisa mkumbushe mteja kusevu namba, lakini pia hakikisha pia umesevu namba yake. Kwa nini ni muhimu mteja kusevu namba? Kumbuka hawa wateja wengi sio wateja ambao wanakuja na kununua siku hiyo hiyo. Wateja wengi unaweza ukazungumza naye akakwambia, nashukuru sana kwa elimu nzuri ulionipa, nimeelewa vizuri sana. Yaani natamani hata ningekuwa na pesa hapa ningeweza kununua, lakini sina pesa, naomba nijipange, nitakutafuta au najipanga baada kama ya siku kadhaa nitakutafuta. Lakini wako ambao unaweza ukazungumza naye na akanunua siku hiyo hiyo.
Sasa kuna wale ambao anaweza akakwambia najipanga kununua hivi karibuni na sinunue kwa wakati huo. Kwa hiyo kama umesave namba itakuwa ni rahisi, na hakikisha unamuuliza mteja kama ile namba aliyokupigia nayo ama namba uliyompigia nayo anaitumia WhatsApp. Sometimes mteja anaweza akawa na namba mbili na akakupigia na namba ambayo maybe haitumii WhatsApp. Kwa hiyo kama ana namba nyingine, mwambie hakikishe anakutumia ujumbe WhatsApp. Kwa hiyo mara nyingi nimekuwa nikifanya hiki kitu, mimi kimekuwa kikinisaidia wateja wangu wengi kusave namba zangu, kwa sababu huwa nikishamaliza kuzungumza naye of course nitamuuliza kama hii namba ambayo amenipigia anaitumia WhatsApp, na nitamuuliza kama alitutumia ujumbe kupitia hiyo namba. Kama akisema hiyo namba anaitumia WhatsApp, nitamwambia na kuomba unitumie ujumbe WhatsApp, niambie mimi Mr. fulani tumezungumza tayari. Lengo la kunitumia namba ya WhatsApp inabidi niweze kuisevu. Na lengo la kusevu namba yako ni nini? Ni kwa sababu huwa kuna elimu na miongozo ambayo huwa tunaitoa kupitia status. Kwa hiyo nikiwa nimesevu namba yako, itakuwa ni rahisi kuendelea kupata hizi elimu na miongozo kidogo kidogo wakati unaendelea kujipanga. Na ukishakuwa tayari nijulishe ili tuweze kuanza dozi. Kumbuka sisi lengo letu ni kushare kila ambacho tuko nacho, na mteja ndo anafanya maamuzi. Kwa hiyo pia unavozungumza na mteja usionekane kama unaitaka sana pesa yake kwa muda huo. Yaani wewe onekana kama lengo lako ni kutoa ile awareness na kumuonesha ni kwa namna gani sisi tunaweza kumsaidia, kwa sababu wewe hauna uwezo wa kumfanya huyu mteja anunue kama hajawa tayari. Kwa hiyo wewe jukumu lako ni kutoa elimu, na huyu mteja ndo atafanya maamuzi ya kuamua kwamba mimi nitanunua kwa muda huu ama baada ya kipindi fulani, au maybe nitanunua baada ya muda gani. Kumbuka huyu ndo ana changamoto. Sasa mara nyingi tunaweza tukawa tunajikuta umezungumza na mteja na unamtaka hapo hapo aweze kununua. So asiponunua utakuwa very disappointed. Kwa hiyo wewe jua wajibu wako ni nini, fanya kila ambacho unatakiwa kufanya. The rest vitu huwa vinatokea baada ya wewe kuwa umeplay part yako ambayo ni ya muhimu sana. Lakini pia sasa baada ya kuwa umesave namba ya mteja, of course baada ya kuzungumza na mteja, kuna mteja anaweza akanunua hapo hapo, kuna mteja maybe itamchukua muda aweze kununua, lakini kwa sababu una namba yake iko WhatsApp, of course naweza nikasema wateja wengi wanafanya maamuzi baada ya kutufuatilia kwenye status kuliko baada ya kumaliza kuzungumza naye. Sasa tunapokuja kwenye maybe hapa umeshazungumza nao, of course nitaelezea kwanza hii sehemu ya kuja WhatsApp. Sasa akija WhatsApp, mara nyingi hapa ndipo wateja huwa wanaweza kuona kwamba ni kwa namna gani huyu mtu yuko serious na kitu ambacho anakifanya, kwa sababu wakati mwingine si kwamba wateja hawana pesa. Mteja anaweza akawa na pesa lakini bado ana hofu na wewe. Je, huyu mtu yuko serious na kitu ambacho anakifanya? Hivi huyu mtu kweli anaweza akanisaidia changamoto yangu? Okay, nimemsikiliza, nimemuelewa, lakini inahitaji muda wa kuweza kumfahamu zaidi. Mteja yuko mkoani, umemwambia ukiwa mkoani tutakufanyia delivery. Maybe kuna vitu anataka kuviona kama kweli huwa vinatokea ndipo aweze kufanya manunuzi. Kwa hiyo sasa utakuja, ina maana hapa tunasema ni sehemu ya follow up. Sasa kwenye follow up nitaanza na hii ya WhatsApp status. WhatsApp status ni sehemu ya muhimu sana ya kufanya follow up, na kwangu mimi imekuwa ikinisaidia sana kwa sababu mara nyingi nimekuwa ni mara chache sana napiga simu za kufanya follow up kwa wateja wangu, lakini follow up nyingi imekuwa ikipitia ni WhatsApp status. Sasa kwenye WhatsApp status ni vitu gani ambavyo unaweza ukavifanya vikawafanya wateja wako waweze kuendelea kuona kitu ambacho unakifanya na wakichukue kwa uzito zaidi? Kwanza inabidi uwe unatoa elimu kupitia status yako. Haijalishi una Instagram account unayoposti, status yako inabidi utoe elimu. Yaani kama unadili na bidhaa za weight management, kila siku usiposti before and after, kila siku usiposti package ya C9. Kuwa na kautaratibu pia ka kutoa elimu. Labda Unaweza ukawa unaelezea ni kwa namna gani mazoezi yanaweza yakamsaidia mtu katika kupungua uzito. Unaweza ukawa wakati mwingine ukaelezea labda umuhimu wa kunywa maji kwa mtu ambaye ana lengo la kupungua uzito. Unaweza pia wakati mwingine ukaelezea elimu ambayo inaelezea maybe madhara yanayotokana na uzito mkubwa. Hivi vitu vitawafanya hawa watu, tunasema unakuwa ni kama una add value, lakini pia unaweza ukawa unaposti vitu vingine kwenye status kama labda mazoezi ambayo yanaweza yakamsaidia mtu anayetaka kupunguza tumbo tu. Kwa wanaume unaweza ukawa unaposti mazoezi ambayo maybe yanasaidia katika mfumo wa uzazi. Kuna mazoezi kama Kegel exercise, mara nyingi nilikuwa pia nikiyaposti kwenye status zangu, yanawafanya wateja waendelee kufuatilia status zako, kwa sababu watu wanaweza wakawa wamesave namba yako na bado hawaangalii status zako. Sometimes status zako zinaweza zikawa zimezoeleka. Huyu mtu anajua tu kila nikiingia huyu nitakuta ameposti before and after. Kila nikiingia nitakuta ameposti bidhaa. Unaweza ukakuta mteja amekumute. Sasa ili mteja asiweze kukumute, asiweze kukuzoea, ni lazima uwe mbunifu, uposti vitu ambavyo ni tofauti tofauti. Lakini pia unaweza ukawa unaposti deliveries ambazo zimefanyika. Yawezekana umekuta mtu ameposti package inaenda Arusha, ukachukua na ukaposti kwenye status. Huenda kuna mteja wako wa Arusha alikuwa anaogopa kufanya malipo kwa sababu alikuwa na hofu kama una uwezo ukawa unautuma mizigo Arusha, akaona kuna mzigo umetumwa akakutumia. Nakumbuka kuna siku niliposti package ikienda Zanzibar, na wala sio mimi ambaye nilikuwa nimeuza. Kuna downline kwenye timu yangu alikuwa ameuza package kwa mteja yuko Zanzibar, nikaiposti kwenye status nikasema hongera sana mteja wangu kutoka Zanzibar kwa kuweza kulipia package yako. Kuna mteja akanitafuta akanambia, "Isee, huyu yuko Zanzibar sehemu gani na mimi nataka niweze kulipia package yangu." Nikamwambia hamna tatizo, unaweza ukalipia na tukaweza kuzituma zote kwa wakati mmoja, kwa sababu hii ndo nimemaliza kuiandaa ili iweze kupelekwa. Lakini pia mara nyingi pia mimi kwenye status nimekuwa nikiscreenshot miamala ya mteja akiwa amelipia, kwa sababu mara nyingi nimekuwa nikiwaambia wateja, ukifanya malipo kama ni message nitumie WhatsApp, kama umelipia benki nitumie muamala, maybe ni receipt unaweza ukaipiga picha nitumie WhatsApp. Sasa mara nyingi huwa wakinitumia hizo slip ama amenitumia message, huwa nina screenshot, naweza nikaficha baadhi ya information muhimu, labda jina lake, namba yake ya simu, lakini nikaiposti ile screenshot na nikampongeza, nikamwambia hongera sana kwa kuweza kulipia package yako. Kuna mteja anaweza akawa alikuwa anataka kulipia ila alikuwa na hofu, lakini au maybe alikuwa amejisahau ila akaona mtu kumbe kalipia na yeye akaweza kulipia. Lakini pia kitu kingine ambacho unaweza ukawa unakiposti, maybe vitu ambavyo vinaweza vikawa vinachekesha. Unajua pia haupaswi kuwa serious sana. Yes, tunajua ni afya, lakini kumbuka hawa watu wanaotufuatilia na wenyewe kuna vitu ambavyo maybe wanahitaji vitu ambavyo vinaweza vikawa pia vinawafurahisha. Kuna kitu unaweza ukakiposti katika namna tofauti. Maybe unaposti watu ambao maybe ni unahudumia watu wanaopungua uzito. Unaweza ukaposti kivideo ambacho labda mtu alikuwa anafanya mazoezi labda akateleza. Of course inaweza ikawa inaogopesha, lakini kwa namna moja ama nyingine kuna kaujumbe ambako unaweza ukawa umekapeleka kwa mteja. Kuna memes ambazo huwa zinatolewa of course kwa watu wa bedroom pack, akwambia maybe unawahi, maybe inaisha mapema kama status ya WhatsApp, yani kwamba labda anawahi mapema, yani ndani ya sekunde anakuwa ameshamaliza. Kwa unaweza ukawa unaposti vitu kama hivyo, vinakuwaga kama vinachekesha, lakini huwa vinapeleka ujumbe. Kwa hiyo usifanye status yako ikawa busy sana. Na kwa nini nimeelezea sana status? Kwa sababu kwangu mimi nimekuwa nikiitumia sana status na imekuwa ikiniletea matokeo makubwa. Kwa watu wengi kupiga simu kufanya follow up inakuwa ni changamoto, lakini pia zipo njia kama broadcast, watu wengine pia hawazitumii, lakini status inaweza nikasema ni sehemu nzuri sana ya kufanya follow up. Lakini pia unaweza ukapiga simu kwenye kufanya follow up. Unajua tunasema bahati iko kwenye kufanya follow up. Mara nyingi mteja inaweza ikamchukua, maybe umpigie, umfuatilie kama mara tatu mara nne ili aweze kufanya maamuzi. Sasa kwenye kupiga simu hapa pia kuna uzito. Kuna uzito sana. Unajua tunasema mtu ukizungumza naye na mtu ukichati naye Uzito unakuwa uko tofauti. Mimi nakumbuka leo kuna mteja nimempigia simu asubuhi na nilikumbuka kwamba huyu mteja aliwahi kuniulizia kuhusiana na iVision, kuhusiana na bidhaa za macho, lakini nikakaa nikasema nimtumie message, nikasema hapana, wacha niweze kumpigia simu. Nikampigia simu asubuhi, nikamwambia aisee, nimekumbuka kuna kipindi ulikuwa uliniambia kuhusiana na changamoto ya macho na nilikutajia package, lakini nikakwambia kuna baadhi ya bidhaa sasa hivi zimeisha, lakini zinarudi hivi karibuni, na nikakuahidi zikija tu nitakupigia simu. Nina hamasa kwa sababu hizo bidhaa zimekuja, lakini sasa zimekuja chache na sina uhakika kama inaweza tukafika wiki inayokuja hizi bidhaa zikiwa bado zipo. Kwa hiyo nikamwambia kama utaweza, unaweza ukalipia pakeji yako mapema ili uweze kuipata, usizikose kwa wakati mwingine. Kwa nimemaliza kuzungumza na yule mteja akanambia, aisee, ile bidhaa uliniambia, ulisema iVision ni ya muhimu sana, kama imekuja hiyo naomba niangalie utaratibu wa kulipia. Kanambia nipe kama dakika 10 tu na kupigia simu. Akanipigia simu akanambia, kwa package ulionitajia sitakuwa na uwezo wa kulipia yote, lakini unaonaje kwenye zile bidhaa ambazo zipo ambazo unahisi zinaweza zikaisha mapema, ni kutumia kiasi cha pesa fulani uniwekee hizo bidhaa kwanza, alafu ndani ya siku 2 nitalipia pesa inayobaki ili nimalizie zile ambazo zitakuwa zimebaki. So kwa kupiga simu imemfanya yule mteja wangu ambaye nimezungumza naye, of course ni kama miezi 3 imepita, lakini leo baada ya kumpigia simu na kumwelezea ameweza kufanya manunuzi. Sina uhakika kama ningemtumia message angeweza kununua huyu mteja. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa pia wa kuwapigia wateja simu, na kwenye kupiga simu kumfanyia mteja follow up, unaweza usiende direct kumwambia kwamba nimekupigia kuhusiana na ile package ambayo ulikuwa unataka kuchukua. Unaweza ukampigia simu kama unataka kumjulia hali. Mimi nina downline wangu anaitwa James. James mara nyingi huwa anafanya follow up za kupiga simu, na muda mwingi nimekuwa nikimsikiliza akifanya follow up, huwa aendi direct kumwambia mteja kwamba sasa umefikia wapi kuhusu package yako. Nimekuwa nikimsikia James mara nyingi anawapigia wateja, anawaambia huwa tuna utaratibu wa kuwapigia wateja wote waliowahi kutupigia kujua hali zao na kujua wanaendeleaje. Kwa hiyo mara nyingi huwa namuona ana connect sana na wateja wake, na mwisho wa siku mteja anaweza akamwambia okay, hivi ulisema ile package ilikuwa ni shilingi ngapi? Kwa sababu ile changamoto bado niko nayo. I say tatizo hilo bado niko nalo, naona linazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo mara nyingi nimekuwa nikimuona akiuza sana kwa wale wateja ambao amekuwa akiwafanyia follow up. Lakini wakati unafanya follow up pia smile, be excited. Unajua sometimes wakati mwingine unaweza ukawa unafanya follow up kipindi ambacho kuna lengo ambalo umeliweka na umemtarget huyo mteja maybe aweze kununua maybe 1 cc ukamilishe 5 cc, au anunue cc labda 0.5 ikuvushe kwenye level fulani. Sasa unaweza ukajikuta yani uko maybe down, lakini mimi kitu ambacho naweza nikasema unavopiga simu kwa ajili ya kufanya follow up, usionekane kama yule mteja umemfata kwa sababu unahitaji pesa yako. Be excited, smile, msalimie vizuri, ikiwezekana mtaje jina lako, mwambie habari za siku nyingi, aisee unaendeleaje. Mara nyingi atakuona ni kama mtu ambaye unajali zaidi, lakini pia unaweza ukawa broadcast hawa wateja. Sasa kwenye kubroadcast ni lazima uhakikishe huyu mteja kwanza alisave namba yako, kwa sababu broadcast mara nyingi zinaenda kwa wateja ambao wamesave namba yako. Ndio maana ni muhimu sana kuhakikisha mteja amesave namba yako, kwa sababu kama hajasave namba yako ile message haitoweza kwenda kwake. Kwa hiyo kwenye kubroadcast tunasema hii ni sehemu ambayo kama ni mtu mpya umeanza biashara haufahamu broadcast ni nini, ni kama inakuwa ni kama grupu, lakini ambayo unaweza ukawaadi wateja wako wote uliozungumza nao, wanakuwa hawajui kama umewaadi. Unaweza ukatuma message kama unatuma kwenye group, lakini inaenda separate kwa mteja mmoja mmoja. Kwa hiyo huyu mteja hatajua kama umetuma kwenye group, atajua umemtumia yeye peke yake. Sasa kwenye broadcast hapa inabidi pia uwe na utaratibu wa kushare, kwa sababu haupaswi kuwatumia hawa wateja message kila siku. Mteja ukimtumia message kila siku atakublock, Mteja ukimtumia message kila siku, mwingine anaweza akakwambia usinitumie tena mameseji yako. Kwa hiyo angalia utaratibu mzuri wa kufanya broadcast. Mara nyingi nikifanya broadcast huwa ninaifanya mwanzo wa mwezi, lakini pia huwa ninafanya broadcast mwisho wa mwezi. Sometimes inaweza nikaifanya katikati ya mwezi, na sometimes ina depend pia na target ambayo nilikuwa nayo. Maybe kuna mteja nilizungumza naye akanambia after one week nitahitaji package. Naweza nikawa ninaangalia namna ya kumfanya huyu mteja akumbuke ahadi aliyotoa. Naweza nikatafuta kitu nikatuma, lakini pia nikiwa na lengo la kumgusa pia yeye. Lakini pia kwa nini mara nyingi ninafanya mwanzo wa mwezi? Nikifanya broadcast mwanzo wa mwezi huwa ninaifanya kama kuwapongeza kwa mwezi uliopita, lakini pia kuwakumbusha kwamba kama bado kuna mtu ana lengo, bado ana lile lengo la kugusa afya yake, bado ana nafasi hata kama hakuweza kugusa afya yake kwa mwezi uliopita. Lakini pia kwa nini huwa nina broadcast pia karibia na mwisho wa mwezi? Ni kwa sababu najua wateja wengi kwa hichi kipindi wanakuwa either wameshaanza kupata mishahara ama wanakuwa wanakaribia kupata mishahara. Kwa hiyo mara nyingi ni kwa ajili ya kumkumbusha kwamba ise, mimi bado nipo na ninatamani kugusa afya yake. Sasa vitu vya kushare kwenye broadcast. Kila usitume elimu kila siku kwenye broadcast yako. Angalia vitu ambavyo vitakuwa viko tofauti tofauti. Ni muhimu sana kuwa creative unavokuwa unafanya follow up. Usizoeleke. Kama nilivyosema, ukizoeleka watakupiga bloko, watakumute, ama utakuwa unatuma message wana view tu. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukawa maybe ni wanaume unawahudumia mifumo ya uzazi, unaweza ukawa kuna wakati unaweza ukaamka ukasema isee, nimeona hii video nzuri sana na inaweza ikamsaidia mwanaume anayetaka kupata matokeo mazuri. Ama mimi nakumbuka kuna kipindi nilitengeneza, ilikuwa ni video ya mazoezi, na nilivyochukua ile video nilituma message nikasema, isee, kuna mteja wangu nimempa muongozo, ameanza dozi na nikampa muongozo wa mazoezi, lakini katika muongozo niliyompatia wakati yuko kwenye dozi nilimtumia hii video na amekuwa akifanya haya mazoezi, amenambia amepata matokeo makubwa sana. Sasa nikaona na wewe nisikunyime hiki kitu kwa sababu ni kitu cha muhimu. Nina imani kama imempa yeye matokeo, inaweza ikakupa wewe matokeo, lakini ukiambatanisha na dozi utakuwa na matokeo mazuri zaidi. Kwa hiyo ni of course, nakumbuka nilipata message nzuri za wateja, isee, asante sana kwa kunijali, hivi ile package ni shilingi ngapi? Naomba ile package na mimi ili niende sambamba na mazoezi, na vitu gani vingine ulimshauri wakati akiwa kwenye dozi. Kwa hiyo angalia namna ambavyo unaweza kuwa creative unavyokuwa unashare hivi vitu, lakini pia unaweza ukawa unashare miongozo ya vyakula. Umenielewa? Maybe nimekuwa pia nikihudumia baadhi ya watu wenye changamoto za mifumo ya mmeng'enyo wa chakula. Sometimes nimekuwa nikishare, maybe naweza nikashare kitu kimoja ambacho maybe mtu akiwa na vidonda vya tumbo hapaswi kutumia. Tashare ise, siku ya leo nimeona niweze siku isipite bila kushare hiki kitu muhimu sana. Najua maybe watu wengi hawafahamu na wana changamoto za vidonda vya tumbo, labda wanatumia hiki kitu. Sasa nitaelezea ni kwa nini ukitumia hiki kitu kinaweza kikakupa madhara makubwa. Ninamaliza kushare, kuna mteja anaweza akakwambia ise, umeniokoa, maana usiku wa leo nilikuwa naenda kula hiki kitu na nilikuwa sifahamu. Asante sana, na ulisema ile package ya dozi ni kiasi gani? Kwa hiyo unakuta unajiweka karibu na wateja. Kwa hiyo usizoeleke, tafuta vitu tofauti, ukienda Google, ukienda YouTube, yani hivi vitu vyote ambavyo hakuna changamoto ambayo utakutana nayo ukaenda Google ikakosa majibu. Maybe sometimes unaweza ukampigia kiongozi wako, nahitaji majibu ya haraka, akashindwa maybe asiwe online kwa muda huo, asipokee simu kwa muda huo. Lakini mimi nimekuwa nikitumia sana Google, nimekuwa nikitumia sana YouTube kuelewa vitu vingi zaidi. Unaweza ukiandika tu mbinu zitakazomsaidia mwanaume kuweza kuimarika, ukiachana tu na bidhaa, Wanakuletea mbinu nyingi sana, mazoezi yapi ambayo mwanaume anaweza akayafanya na yakamuimarisha. Na unaweza ukauliza kwa nini hili zoezi linaweza likampa matokeo. Kama ni Kiingereza, kuwa na Google Translator, unaweza ukatranslate na ukabadilisha baadhi ya vitu katika Kiswahili. Itakufanya of course utaelewa zaidi, lakini pia utawafanya wateja wako wakuamini zaidi. Unajua wateja, hawa wateja tunawahudumia bwana, unakuta mteja kashazungumza na watu zaidi ya watatu, watu zaidi ya watano, ila anataka kuone wewe utamwelezea nini cha tofauti, wewe utashare kitu gani ambacho ni cha tofauti mpaka mwache fulani aje kununua kwako. Kwa hiyo ni lazima tujue kwamba kuna ushindani. Yaani kama haujajinoa ni lazima ujue kuna ushindani. Huenda kuna wateja wengi unawapoteza na wanaenda kuuziwa na watu wengine, maybe kwa sababu ya vitu fulani vidogo vidogo ambavyo bado haujawapatia wateja wako. Kuna vitu unaweza ukawa unaviona unavidharau, lakini kwa wateja ndo vinavyowafanya wakuamini, kwa wateja ndo vinavyowafanya wazidi kukuona wewe ni pro na una uwezo wa kumsaidia huyu mtu aweze kufanya maamuzi ama aweze kupata matokeo ambayo anayahitaji. So nadhani mimi nimemaliza kwa upande huu. Nitapenda nirudi kwenye sehemu ya maswali. Ya sasa ni wakati wa maswali. Najua kutakuwa kuna maswali. Ya kama una swali na kuomba uweze kutype ili niweze kujibu maswali ambayo yatakuwepo, ama ni sehemu ipi ambayo wewe inakuwa inakupa shida. Okay. Swali la kwanza ameuliza, unaweza kama umelani tangazo na mteja akaja moja kwa moja akakuuliza bei ni kiasi gani? Najua kuna wateja ambao wanakujaga kwa njia, wengi sana wateja wanakuja kwa njia hiyo. Kuna mwingine yani anakwambia mimi sitaki kusikiliza kitu chochote, nataka kujua bei ni kiasi gani. Sasa hapa unajua sisi tunachokitaka ni mteja kabla ya kujua bei ajue kwa nini anataka kutumia hicho kitu. Na mimi mara nyingi huwa ninasema, huwa ninawaambia wateja wangu, unajua kutokupenda kufahamu inaweza ikakufanya wakati mwingine ukatumia vitu ambavyo kumbe kama ungekuwa na uelewa ungekuwa na uwezo wa kulizo. Ni kwamba kwa changamoto yangu huenda hiki kitu fulani nilikuwa sipaswi kukitumia. Sasa wateja mimi akija DM au akanambia ni bei gani, huwa siendi direct kwenye bei, na ni lazima niweze kumuuliza. Ni lazima tuanzie kwenye changamoto. Kumbuka hii ni afya, na kama nilivyosema, ni lazima urudi kwenye ule mtiririko. Ni lazima tutumie hii psychology of sale, usiruke kitu. Haijalishi hautovipangilia katika mpangilio ule niliotaja, lakini ni lazima urudi mle mule, kwa sababu huyu mtu akija ni bei gani, yani means amekuja mwishoni kwenye kuofa solution. Ina maana ile sehemu ya kwanza introduction, kwenye kuidentify problem yake, kwenye kutoa logic, ina maana huyu mtu haujampitisha. Kuna uwezekano mkubwa huyu mteja ukampoteza. Yaani huu mlolongo ni wa muhimu sana, na kama ulikuwa hautumii utajikuta unapoteza wateja wengi. Imagine mteja amekwambia bei gani na wewe umeenda direct kwenye bei gani, means huyu mtu umemnyima nafasi ya kufahamu vitu vingi. Amekuja kwenye sehemu ambayo ni ya mwisho kabisa, ambayo ni kwenye kuoffer solution. Kumbuka, tunataka hawa wateja watuelewe tunachokifanya, na tunataka hawa wateja waelewe kwa nini changamoto wanazozipitia zimekuwa katika hali ambazo wapo, lakini pia tunataka waelewe bidhaa zetu zitaenda kuwasaidia vipi. Ni lazima tuconnect changamoto zao na bidhaa zetu zinavyoenda kufanya kazi. Kwa hiyo kama wako wateja ambao wakikwambia ni bei gani, hapo hapo unaweza ukamuuliza, ningependa kwanza nifahamu tatizo lako lina muda gani, kwa sababu tunatoa huduma kulingana na changamoto ya mteja. Kumbuka hii ni afya, tunaenda na misingi inayotakiwa. Kwa hiyo moja kwa moja kama ni mteja anayehitaji huduma atajielezea. Umenielewa? Na baada ya kujielezea utarudi mle mule kwenye ule mlolongo, utajikuta moja kwa moja umefika katika hatua ya mwisho ya kumwambia sasa Ile package ambayo unafaa kuitumia ni hii na kiasi ni hiki ambacho ulikuwa unataka kufahamu. Kwa hiyo usiruhusu hata mara moja uwahi kumtajia mteja bei kabla ya kumwelezea kwa nini anahitaji kutumia ile package. Ni rahisi sana kuiona package ni kubwa kama haujamwelezea kwa nini anahitaji kutumia hiyo package, na kama haujamwelezea namna tatizo lake linaweza kuwa kubwa asipoanza dozi. Kwa hiyo usiruke stage yoyote unapozungumza na mteja. Ya, so nataka niangalie maswali mengine ambayo yamesomwa, yameulizwa. Nadhani nitakuwa nimekujibu vizuri kwa aliyeuliza swali la kwanza. Okay. Naangalia swali lingine. Angalia swali lingine. Okay, kuna wateja ambao wanakuwa hawataki kupiga simu, tunafanyaje hawa? Okay, nadhani hili ni swali ambalo pia nilikuwa nalitegemea kwa sababu kuna wateja ambao anaweza akaja akakwambia mimi naomba unielezee hapa hapa kwenye message. Umenielewa? Unajua kama ni mteja ambaye hana changamoto yoyote ya kusikia, huyu mteja inabidi uweze kuzungumza naye, na maybe inaweza pia ikategemea na umemwambia nini, kwa sababu always mimi nitamwambia, of course kuna wateja ambao nimekuwa nikikutana nao, anakwambia naomba tuchati, mimi naomba tuchati tu hapa kwenye message inatosha. Kwa hiyo mimi mara nyingi mteja sijawahi kumuonesha kwamba nina muda mwingi. Mteja hata siku moja usimuoneshe una muda mwingi. Unajua kuchati na mteja mmoja mmoja, anajibu message ya kwanza, unaenda message ya pili, unaenda message ya tatu, utajikuta umetumia muda mwingi. Ina maana imagine una wateja 10 ambao kila mteja unataka kuchati nao, utatumia muda gani? Kwa hiyo mimi mara nyingi huwa kuna namna ambavyo mteja ninamtumiaga message. Of course kuna message ambayo huwa ninaitumia, huwa ninamwambia nakuwa na idadi kubwa ya wateja wanaosubiri huduma. Kwa hiyo kutumia message ama kuchati na mteja huwa inachukua muda mrefu, ninaweza nikashindwa kuwajibu wateja wengine ambao wanahitaji kunisikiliza. Kwa hiyo na kuomba ukiwa huru unaweza ukanijulisha tuweze kuzungumza. Kama hauko huru kwa sasa hivi, muda ambao utakuwa huru niambie ili tuweze kuzungumza. Huwa ninatumia njia ya kupiga simu kwa sababu inaokoa muda na inaniruhusu niweze kuwahudumia wateja wengine wengi. Nimemaliza. Kwa hiyo kama ni mteja ambaye alikuwa amepiga, maybe si kwamba yuko serious sana, atakuona uko serious zaidi. Na baada ya hapo anaweza akakwambia okay, sawa, hamna tatizo. Kama kweli alikuwa yuko busy, atakupigia simu baadaye. Mwingine anaweza akakwambia au labda baada kama ya nusu saa nitakupigia simu ili tuweze kuzungumza. Kuna wengine nimekuwa nikiwatumia hiyo message, hapo hapo anakwambia basi nipigie simu au basi nakupigia ili tuweze kuzungumza. Kwa hiyo wakati mwingine wanafanya hivi vitu kwa sababu maybe wanahisi kama maybe tupo. Unajua mtandaoni kuna watu wengi ambao maybe wengine wanafanya lakini hawako serious, lakini wewe hakikisha unajibrandi katika namna ambayo yani you are too busy, una wateja wengi unaowahudumia. Kwa hiyo mteja asikuone tu kwamba muda wote wewe upo upo. Kwa hiyo mimi ndo namna ambavyo huwa ninafanya. Kwa hiyo mteja akiwa huru, mwambie ukiwa huru tupigie simu, kuwa na amani. Ukiwa huru tupigie simu ili tuweze kuzungumza. Yeah. Angalie swali lingine.
Okay, kiongozi Edisa, naomba niwe nakusaidia kukusomea maswali hapa ili twende uwe unajibu haraka haraka.
Yes. Okay.
So kuna okay, anasema kuna hili swali, namna gani nyepesi ya kuzungumza na wateja wengi kwa wakati mchache. Sasa unaweza ukamsaidia kwa sababu wewe unakuwa unapiga simu nyingi. Hebu uliza unawezaje kuongea na wateja au unatumia kwa siku unaongea na wateja wangapi?
Ah, okay, sawa sawa. By then naweza nikasema tunasema biashara yetu ni is a number game. Kwa hiyo inabidi ili uweze kufanya vitu ambavyo vitaleta matokeo makubwa, ina maana inabidi uzungumze, yani kama ni wateja unataka kufanya mauzo makubwa, itakubidi uzungumze na namba nyingi. Umenielewa? Sasa kwenye kuzungumza na namba nyingi, kumbuka ni muhimu pia tuweze kubalance. Kumbuka tuna upande wa mauzo na tuna upande wa kuretail. Sasa kitu ambacho unaweza ukafanya, mimi huwa ninazungumza na namba nyingi na sometimes sina idadi ya kwamba leo nataka nizungumze na namba 5, sina idadi ya leo nataka nizungumze na namba 10. Kuna wakati unaweza ukawa unalani matangazo na kuna siku ambazo tangazo linaweza likaleta watu wengi sana. Kwa hiyo ukajikuta umezungumza na wateja wengi zaidi, lakini mimi huwa kitu ambacho huwa ninakiangalia mimi ni namba yangu kuwa kubwa zaidi. Sasa namna gani unaweza, maybe wamekuja wateja wengi na maybe wateja wale inabidi uweze kuzungumza nao. Kikubwa tunasema kama ni kitu ambacho unakifanya kwa muda mrefu ama unakifanya kwa mwendelezo, unaweza ukajikuta hauzunguki sana. Kwa hiyo utajitahidi uwe na muda ambao hautatumia muda mrefu sana, japokuwa kuna wateja ambao unaweza ukakutana nao akiwa na maelezo mengi, kuna wateja ambao unaweza ukakutana nao akiwa na maswali mengi, na ndio maana tunasema wakati unazungumza na mteja, angalia, gusa vile vitu ambavyo ni vya msingi ili ikupunguzie huyu mteja kuwa na maswali mengi, lakini pili ikufanye wewe uweze kwenda na muda. Na sometimes wateja wengine wanakuwa na mambo mengi, maswali mengi, yani anauliza hiki, anakwambia nimekumbuka tena hiki kitu. Inabidi pia umwambie mteja kwamba sasa nadhani nitakuwa nimemaliza, kwa sababu naona kuna mteja mwingine anapiga simu mara nyingi, ili na yeye niweze kumhudumia. Lakini kwenye upande mimi wa kuzungumza na wateja, sina namba rasmi ya kwamba leo inabidi nizungumze na wateja watano. Hapana, mimi mara nyingi ninaangalia zile nimepiga namba ngapi kwa siku, nimeongea na wateja wangapi waliokuja. Sometimes unaweza ukajikuta unalala na missed calls. Mfano mimi kuna siku nimeamka leo, nimeamka nikiwa na missed call nyingi sana. Kwa hiyo nilivyoamka, nimeamka mapema kwa sababu ilikuwa inabidi nihakikishe namaliza zile simu ambazo zilipigwa jana, lakini wakati huo naendelea kupiga kuongea zile zilizopigwa, unaweza ukakuta kuna namba nyingine ambazo zinakuwa kwa watu ambao wanafanya matangazo wanaelewa. Yani kuna siku unaweza ukajikuta namba zimekuwa nyingi maybe kuliko jana au kuliko ambavyo itakuwa kesho. Kwa hiyo tunasema wewe nenda na upepo utakavyokuwa. Siku wamepiga wateja wengi, ongeza spidi, ongea na wateja wengi, lakini kumbuka kubalance. Yes, tunaangalia namba, lakini uweze kubalance. Usiache activity ya kurecruit kwa kufanya siku nzima kupiga simu. Mteja kama amesha kupigia simu, of course mimi mteja aliyenipigia simu sasa hivi nina uwezo wa kumpigia kesho akanisikiliza. Kwa hiyo kama una one to one, usiache kufanya one to one kwa sababu kuna missed call zimekutafuta. Kama ulikuwa na ratiba maybe ya kufanya meeting, usiache kufanya meeting kwa sababu wateja wengi wanakupigia simu. Wateja ni waelewa. Ukimpigia simu utamwambia ise, samahani, nilikuwa na meeting, kuna mteja nilikuwa ninamhudumia, na wanakuelewa, wanakusikiliza vizuri. Kwa hiyo mimi upande wa kumanage wateja, mimi nazungumza na wateja wengi na of course siangalii namba, mimi itadipendi hiyo siku energy ambayo nimeamka nayo. Kuna siku naamka nikiwa na energy kubwa, nitazungumza na wateja wengi. Kuna siku of course siku hazifanani, kuna siku energy yangu inaweza isiwe ni kubwa, naweza nikazungumza na wateja, sometimes najisikia nimechoka, lakini ile siku ambayo ninakuwa na energy huwa ninahakikisha naitumia vizuri, na kama ni kuamka mapema nitaamka mapema ili niweze kuzipiga simu. Mfano kwa siku ya jana, I mean siku ya leo na kesho, nakumbuka tuna Magoroto, tuna safari ya kwenda Magoroto. Kwa hiyo mimi ni siku ambazo nimejichallenge kuhakikisha ninazungumza na wateja wote ambao wamenitafuta.
Iwe ni kwa message, iwe ni kwa kupiga simu au amenitumia message DM, kwa sababu najua kuna siku ambazo maybe naweza nikawa niko nje ya mtandao au naweza nikawa sina uwezo wa kuwapigia simu hawa wateja. Kwa hiyo ene muda unaoupata utumie vizuri. Tangazo lako limefanya kazi, tumia vizuri huo muda kuzungumza na wateja. Usiseme kuna kesho, usiseme nitafanya lini, nitafanya baadaye. No, huo muda ulioupata wewe utumie vizuri, usipoteze muda wako, kwa sababu kuna distraction nyingi sana. Unaweza ukajikuta umefika asubuhi ofisini, inafika jioni ukiangalia kitu ulichokifanya maybe hakionekani, maybe umeingia Instagram, umeposti, umekuja status, umeposti, umekutana na rafiki yako, mmeongea, siku imepita. Ukija kukaa jioni ukajiangalia, una evaluate kitu ulichokifanya hakijaonekana. Kwa hiyo pia tujitahidi pia kukwepa distractions ambazo zinaweza zikawa zinatutoa kwenye focus. Anaweza akawa ni rafiki yako anakupigisha sana story, anaweza akawa ni mtu sometimes anakuja kwa wakati ambao una ratiba nyingine, anakuja na challenge yako. Sometimes ni lazima uangalie ni kwa namna gani vitu kama hivi visiweze kukutoa kwenye mstari wa kufanya activities yako. It's a numbers game. Wewe piga simu za kutosha, kama ni prospect zungumza nao wa kutosha, kama ni one to one fanya za kutosha ili uweze kupata matokeo makubwa. Nadhani nitakuwa ni sijui kama nitakuwa nimemjibu vile alivyokuwa anataka.
Okay, na hapo umejibu tena kwa kirefu sana kiongozi, lakini kuna maswali mengine leaders nilikuwa nayasoma hapa mengi. Ukisikiliza hii training tuhakikishe tu ikiwa uploaded tunaenda kuisikiliza. Kuna maswali mengi mnauliza hapa, Edisa alishayajibu yote, lakini kuna hili swali anasema naomba, of course hili la kurudia closing, anasema naomba urudie kwenye closing, na kama mteja akisema achukui package siku hiyo unamwambia nini ili aweze kupata siku ambayo utamrudia? Maana wateja wengi hawanunui siku ya kwanza. Kwa anasema urudie hapo kwenye closing kidogo kwa kifupi.
Okay, sawa. Kwenye closing of course unasema vitu ambavyo unaviongeaga mwishoni vinakuaga pia vina maana kubwa sana. Na by then mimi naweza nikasema nikizungumza na mteja kama nilivyosema, sisi wajibu wetu ni kushare jamani. Yaani wewe share na sometimes usimuoneshe kama unaitaka sana pesa yake. Yaani mfanye yeye ndo aonekana ana tatizo na yeye ndo inabidi achukue hatua juu ya changamoto yake. Na mimi mara nyingi nikizungumza na mteja nitamuuliza, unatamani kuchukua package yako lini na unatamani kuanza na dozi ya kiasi gani? Kwa sababu nishamtajia package yote, maybe ni bidhaa za uzazi, nitataja Macho Money Pack, nitamwelezea bedroom package, tuna ile Vitality Pack. Kwa hiyo nitazitaja zote, alafu nitamuuliza unatamani kuanza lini package yako na unatamani kuanza na package ipi kati ya zile nilizotaja. Japokuwa mimi mara nyingi pia huwa ninaweka umuhimu wa kumfanya achukue package kubwa. Nitamwambia mara nyingi huwa ninamshauri mteja kama uwezekano upo, nenda na package yote. Ukienda na package yote unagusa vitu vyote vya muhimu ambavyo vinahitaji kuimarishwa, kwa sababu ukienda na nusu package means kuna baadhi ya vitu utavimisi. Sasa nitamuuliza anahitaji package lini na je, ataanza na kiasi gani? Lakini pia naweza nikamuuliza atataka kufanyiwa delivery ama atataka kufika ofisini, kwa sababu wateja wangu wengi mimi ninaonana nao ofisini. Kwa hiyo mara nyingi huwa mimi mteja anayekuja ofisini nimempa appointment. Jamani, pia kama nilivyosema, tuonekane tuko busy. Yaani mteja asikupigie simu anakwambia niko hapa Tanzanite nimeshafika, niko Tanhouse. No, mimi mteja inabidi anipe taarifa ya kwamba anataka kufika ofisini, na huwa ninawaambia nitakupa appointment. Akinipigia simu namwambia kwa kesho naomba nikupe kuanzia saa 4 mpaka saa 5. Saa 6 maybe mpaka saa 7 nina mtu mwingine, maybe kuna activity ya kwangu nyingine ambayo ninataka kuifanya. Kwa hiyo atanambia labda mimi nahitaji labda package yote, lakini itabidi niweze kujipanga. Nitamuuliza unahisi itakuchukua muda gani ili uweze kuchukua package yote? Kwa hiyo yuko ambaye anaweza akakwambia maybe baada ya siku 2 au after 1 week.
Au maybe mimi mpaka mwezi unaokuja. Kwa hiyo mara nyingi mimi huwa ninawauliza yale maswali ili nipate ule muda ambao yeye ambao mimi naweza nikamfanyia follow up. Akiniambia after one week, nitaangalia, ina maana siku ya leo na nitaangalia wiki moja inaisha itakuwa ni lini. Huwa ninaenda kuset reminder mteja akishanambia ili iweze kunikumbusha. Ikifika hiyo siku nitampigia simu. Lakini kipindi kile ambacho pia ameniahidi kwamba anajipanga, ndo kipindi ambacho sasa huwa inabidi ni follow up iwe nzuri, either kwa kubroadcast, naweza nikashare feedback. Anaweza asijue kama nimelenga yeye ili kumkumbusha kwamba siku zake za kuanza dozi zimekaribia, lakini kama ni mteja ambaye yuko serious anaweza akakwambia nashukuru sana kwa kunitumia hii feedback kwa sababu ninajipanga. Au mwingine anaweza akakwambia nashukuru sana kwa hii feedback, imenisaidia sana. Hapo hapo ukamkumbusha yes, nakumbuka pia nadhani unakaribia kumaliza maandalizi yako kwa sababu uliniahidi baada ya wiki moja tuweze kuanza dozi yako. Lakini pia unaweza ukampigia mteja simu kama unaona siku zimekaribia, na maybe mimi huwa ninajibu, kuna wale wateja ambao wanakwambia mimi nikiwa tayari ndo nitakupigia simu. Sasa hawa inaweza ikawa ni ngumu kujua ni lini atakuwa yuko tayari. Sasa hawa ni mara nyingi itabidi uendelee kuwa connect na wewe, wafuatilie status, endelea kushare hizi broadcast, lakini pia wapigie simu kuwajulia hali. Hawa wateja ambao wamesema mimi nikiwa tayari nitakujulisha, we mpigie simu kumjulia hali, muulize unaendeleaje, na kumbuka ulinielezea kuhusiana na changamoto yako na ukasema ukiwa tayari utanijulisha. Je, unaendeleaje? Changamoto bado uko nayo ama umeshaweza kuitatua? Kwa sababu huyu amekwambia mimi nikiwa tayari, kwa sababu hauna control ya huyu mtu ni lini atakuwa tayari, zaidi ya wewe kuendelea kumfuatilia na kuwa karibu naye. Sijui kama nitakuwa nimejibu swali lake.
Yes, umejibu kiongozi, lakini kuna maswali hapo naona yamejirudia mengi. Kwa mfano kuna hili watu wanasema unawezaje kuwajibu watu ambao wale wateja wasiojibu text wala kupokea simu unafanyeje? Lakini pia kuna swali naona watu wengi wanasema wateja wale wanaosema bei kubwa unawajibu vipi? Watu ambao wanasema nitakupigia alafu hapigi tena, wewe ukipiga pia hapokei. Naomba ufafanulie hivyo, kwa wewe huo unafanya nini?
Yeah, okay. Sawa sawa. Ni lazima kwanza ujue kuna vitu ambavyo viko katika control yako na kuna vitu pia haviko katika control yako. Mteja umemtumia message hajibu, ndo kasha kutafuta. Mwingine anaweza akaelezea kabisa changamoto yake, lakini ukamtumia message maybe ukamuuliza tatizo lina muda gani, akablue tick na sijibu kitu chochote. Kuna mteja mwingine anaweza akakupigia simu, lakini wewe ukaja maybe akakupigia simu kwa wakati huo haukuwa maybe karibu na simu, ukakuta miss call, ukampigia asipokee tena simu yako. Sasa ni muhimu sana kwa wateja ambao wanakuja WhatsApp. Mimi nakumbuka kuna kipindi nilikuwa na run matangazo ya Facebook. Hawa wateja wanaokujaga na link, anaweza akaja na link akaelezea changamoto, ukamtumia message asijibu. Anaweza akatokea Instagram, Minza amesave kabisa namba yako na akakutumia message hapo hapo asijibu chochote. Atakupigia simu, utampigia hatapokea. Sasa kama ni WhatsApp, mimi kuna message ambayo nilikuwa nimeiandaa kwa kipindi ambacho nilikuwa na run haya matangazo, na hii message ilikuwa na lengo la kumuonesha umuhimu wa kusave namba. Najua nimemtumia message hajajibu, sijajua ni sababu gani ambazo zimemfanya asijibu message, lakini nika create message ambayo nikajitambulisha, nimekuwa nikiwasaidia wanaume wenye changamoto mbalimbali katika mifumo ya uzazi. Najua unaweza ukawa ni wewe, sometimes unaweza usiwe ni wewe, ndugu yako, rafiki yako. Kuna elimu ambazo huwa ninazitoa kupitia status. Nadhani kama ukiwa unafuatilia status zitakusaidia kuendelea kupata mafunzo ambayo yanaweza yakakusaidia wewe hata watu ambao wamekuzunguka. Sasa ili uweze kuwa na access ya kupata hizi elimu, save namba yangu, Na ukisha save, nitumie message, niambie nimesave namba yako ili na mimi ni save namba yako. Ina maana huyu mteja anaweza akaja na hakusave namba yako, lakini akisave namba yako akaanza kuona unachokiposti kwenye status, huyu mtu anaweza akakupigia simu. Kuna wengine wanakuja, yani si wanakuja ni kama kwa kujaribu, yani unajiuliza sasa kwa nini amenitumia message alafu ajibu? Lakini huyu mtu kama amesave namba yako, kuna wakati atakutafuta. Kuna wengine labda anaweza akasave namba yako na sikujibu. Maybe kuna wakati alikuwa yuko tatizo lipo na kuna wakati tatizo liliondoka. Kwa hiyo siku likianza tena ndo wakati atakaokutafuta. Kwa hiyo ni lazima pia hawa wateja tuwaelewe pia. Kuna nyakati pia wanakuwa katika vipindi fulani na kuna wakati mambo yako vizuri. Mara nyingi tumeshaona unazungumza na mteja anakuambia nahitaji kuanza dozi, tatizo langu liko vibaya. Kuna wakati unaweza ukampigia akamwambia sijui ilikuwa ni stress, sasa hivi niko vizuri. Huyu mtu kwa sababu amesave namba yako, tatizo siku likianza ataweza kukutafuta. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo utaweza kuvicontrol, lakini kuna vitu ambavyo hautoweza kuvicontrol. Mwingine anaweza asisave pia namba yako, umemtumia na hiyo message asisave namba yako. Hata wateja unaopigia simu hawapokei, watumie pia huo ujumbe, ukopi na umtumie, umuoneshe umuhimu wa yeye kupata hizo elimu. Muulize kama hii ni namba ambayo iko WhatsApp, nitumie message WhatsApp, uendelee kupata hizi elimu na miongozo ambayo huwa ninatoa free. Wateja wanapenda vitu ambavyo ni free, yani hata wanasave namba haraka sana ukiwaambia kuna miongozo na kuna elimu. Mpe umuhimu wa nini, why asave namba yako. Hata mteja uliyezungumza naye mwelezee kwa nini unataka aweze kusave namba yako. Kuna elimu, kuna miongozo ambayo ataipata ambayo kipindi anavyoendelea kujipanga inaweza ikamsaidia kubadilisha baadhi ya hivyo vitu. Sijui kama nimejibu swali lake.
Perfect kabisa. Sasa kuna swali lingine la mwisho na ambalo wanasema wewe una boost na nini? Una boost wa Instagram, una boost Facebook? Nafikiri hilo swali litakuwa la mwisho. Alafu pia niongezee pia kwenye swali lako la au maswali ambayo umeajibu hapa. Leaders, pia kitu kingine cha msingi ni kuhakikisha unaongeza numbers. Kuna wengine ambao unasema wateja wajibu, wateja hawajibu meseji au ukimpigia apokei. Unajikuta wewe unaona kama wateja hawapo kwa sababu una namba chache sana. Kwa hiyo ongeza namba. Ukiongeza namba utakuwa unaendelea tu kutoa elimu kwa watu wengine ambaye hata save number it's okay. Kuna siku atarudi tu atakutafuta mwenyewe. Kwa hiyo hakikisha tu una namba nyingi tu, hakikisha zinakuja na hakikisha unapata time ya kuzipigia, ambaye atarespond haya, asiporespond hivyo. Lakini wanauliza wewe una boost kwa nini mpaka unapata wateja unanunua 700,000 laki ngapi? Okay. Kwa hilo nafikiri ni swali la mwisho kwa sababu ya time, na mengine tutaomba session ya maswali na majibu tu ambayo kiongozi Enos atatuongoza siku nyingine tena, maana naona maswali yatakuwa mengi, watu wangependa kuendelea kuuliza maswali zaidi.
Okay, shukrani kiongozi. Upande wa mimi wateja wangu nawapata wapi? Wateja wangu mimi nawapata Instagram na Instagram, uzuri wa Instagram wateja wengi wanafata kila ambacho umewaelekeza. Ukiwaambia tupigie simu, wanapiga simu. Ukiwaambia tutumie ujumbe WhatsApp, wanatutumia ujumbe, watakutumia ujumbe WhatsApp. Na inapendeza sana wateja wakija direct WhatsApp. Wakija WhatsApp wanakuwa direct wamesave namba, lakini pia wakikupigia simu ni nzuri zaidi pia kwa sababu unazungumza nao. Lakini pia wanaokuja DM, wanaotuma message za kawaida, hakikisha unatafuta namna ya kuwarejesha WhatsApp ili waweze kusave namba yako. Kwa hiyo mimi mara nyingi natumia Instagram na nina run ads za matangazo ya Instagram, lakini sometimes huwa ninalipa watu wa kunitangazia. Ina maana kama nikilipa pia mtu wa kunitangazia, mfumo ni ule ule, tupigie simu tena kwa huduma ya haraka. Kwa huduma ya haraka tupigie simu. Yaani mara nyingi hiki kitu mimi huwa ninakiweka kwa huduma ya haraka tupigie simu au tutumie ujumbe WhatsApp. Kwa ukiangalia mimi wateja wengi wananipigia simu kwa sababu wanataka huduma ya haraka. Nishaandika pale, wateja wanafollow kile kitu ambacho umewaambia. Umewaambia tupigie simu, atakupigia simu. Ukiwaambia tutumie message, Watakutumia message. Kwa hiyo mimi mara nyingi wengi wanapiga simu kwa sababu nilishawatumia, kuna message ninaweka pale chini ya kuambia kama anataka huduma atumie njia ipi. Kwa hiyo nimeandika kwa huduma ya haraka, tena kwa herufi kubwa, tupigie simu au tutumie ujumbe WhatsApp. Kwa hiyo ni wateja wachache utakuta na kutumia message za kawaida, wengi wanaenda na haya maelekezo ambayo ninakuwa nimetoa. Kwa hiyo mara nyingi na tunalani ads za Instagram, lakini pia nalipa influencers ambao wanaweza wakanitangazia. Ya kitu pia, kitu kingine alichosema kiongozi ni of course ni kuwa na namba kubwa, kwa sababu kama hauna namba kubwa utakuwa desperate, yani kiasi kwamba mteja asiponunua utajisikia vibaya. Mteja ukimtumia message asijibu na namba ndo hiyo hiyo moja, utajisikia vibaya. Imagine una wateja wanakupigia simu, alafu kuna mteja alikwambia nahitaji kununua ile package saa 5, ukampigia simu hajapokea, lakini hajapokea, hapo hapo kuna wateja wanapiga simu watano. Unadhani unaweza ukafocus na huyu mtu ambaye hajapokea simu yako, ambaye ana view tu status, ana view message na status, ana view na hakujibu, alikwambia anahitaji kununua? Hapana. Kwa hiyo kikubwa, yani tutafute namba kubwa ambazo zitatufanya tuwe busy kiasi kwamba hata tunapopitia yale machungu, yale wateja wapokei simu, mteja amekwambia ise niko hapa benki nalipia kuanzia asubuhi mpaka jioni mpaka benki imefungwa hajalipia. Kama una namba kubwa ya wateja hautoweza, of course utaumia kiubinadamu, lakini utafikiria wale wanaokupigia. Anyway, wacha niachane na huyu nimpigie huyu, huenda huyu naweza nikaongea naye na akafanya manunuzi hapo hapo. Kwao tufanye haya matangazo na tuamini kwenye kile kitu ambacho tunakifanya, matokeo yanakuja. Inaweza isiwe kwa muda huo ulioanza, lakini jua kwamba unapanda mbegu. Yaani hawa wateja sisi tunasema hakuna nguvu utaiweka ikapotea. Ukiona mtu leo hii anafanya 10cc, anafanya 15cc, 7cc, ni wachache ambao utakuta labda ameanza kufanya matangazo mwezi huo huo akafanya 7cc, akafanya 10cc. Huyu mtu amekuwa akifanya kwa mwendelezo. Kuna nyakati unaweza ukafanya matangazo usione matokeo. Mimi kuna miezi nafanya matangazo tena kwa bajeti kubwa, lakini wateja hawanunui wa kipindi hicho. Mimi kitu ambacho huwa ninakiangalia niwe tu na namba. Yaani nitaumia zaidi nikiona ninafanya tangazo halijaleta namba. Lakini kama linaleta namba, wateja ninazungumza nao hata kama hawajanunua, mimi inanipa nguvu zaidi, kwa sababu najua hii mbegu niliyoipanda inaweza isilete matokeo kwa muda huu, lakini matokeo yanakuja. Hawa watu kitu nilichowaelezea, kwa namna nilivyoelezea, kwa namna nilivyowaambia nitawapa miongozo, hawa wateja watakuja kununua. Kwa hiyo tupande hizi mbegu, yani matokeo yanakuja. Kuna wakati vitu vitatokea mpaka we mwenyewe utashangaa. Unaweza ukawa una struggle leo kufanya 4cc, 3cc, maybe leo ni tarehe 16, umeshakata tamaa kulingana na lile lengo uliloweka. Kama unafanya kazi, nikwambie kesho unaweza ukaamka ukafanya cc zako 2. Kesho unaweza ukaamka wateja wakanunua mpaka mwenyewe ukajiuliza. Kumbuka kuna kazi ambayo ulifanya nyuma. Kwa hiyo usifanye kwa wakati ukaacha, fanya consistency. Sometimes risk pesa yako, kwa sababu hiyo pesa unayoiweka sasa hivi unaweza ukaona kama unaumia. Kuna wakati utafurahi kwa sababu uliweka hiyo pesa. Kuna wakati utafurahi kwa nguvu ambayo ulitumia, muda ulioutumia kuzungumza na hao wateja. Kwa hiyo tusikate tamaa. Hivi vitu watu wengi wamefanya, binafsi nimefanya, nimekuwa nikiona ni kwa namna gani kuna nguvu katika kuinvesti katika biashara yako. Tusiogope kuinvesti kwenye biashara yetu. Usiogope kabisa kuitoa hiyo 100,000 yako ambayo uko nayo na unafikiria kufanya kitu fulani. Mimi nikushauri iweke kwenye tangazo. 100,000 hiyo inaweza ikakuletea 1,000,000, inaweza ikakuletea 500,000. Kwa hiyo usiogope kuinvesti katika matangazo. Kuwa na utaratibu wa kuigawa pesa yako. Kila unapofanya mauzo, kuwa na budget Ya matangazo. Fanya kila kitu, lakini hakikisha bajeti ya matangazo ipo. Kama unamuongoza mtu aliyeanza biashara akiuza, ni rahisi sana kuichukua pesa yote kwa sababu alikuwa anaisubiria. Mguide vizuri, awe na utaratibu wa kuwa na budget. Mwambie umetengeneza 100,000, tuchukue hii 50,000 tuirejeshe kwenye tangazo. Ile 50,000 itatuletea 100,000 nyingine. Kwa hiyo mjenge katika hiyo misingi. Akishaelewa hivi vitu, hauta struggle naye, atakuwa anauza na anatenga ye mwenyewe budget kwa ajili ya matangazo, kwa sababu ameshaona ni kitu ambacho ni cha muhimu. Mwelezee umuhimu wa kupanda mbegu. Wakati mwingine kama mtu hajauza anaweza asikuelewe, lakini mwelezee kwa nini ni muhimu. Sometimes kama kiongozi unavouza, muoneshe huyu mtu ambaye ameanza biashara, huyu mteja ulizungumza naye lini? Maybe wanahisi tunazungumza nao hapo hapo na wananunua. No, kama ni mteja ni wa mwaka jana, muoneshe, mwambie unamwona huyu mteja bwana kanunua leo, lakini nilizungumza naye mwaka jana mwezi Aprili, leo ndo kanunua. Kwa hiyo ili aone kabisa kwamba ni vitu ambavyo vinawezekana. So shukrani sana, mimi nadhani nimemaliza.
Wow. Asante sana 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 Edisa, kwa kweli mi nashukuru mno mno mno, na session imekuwa very very powerful, imekuwa ina informations nyingi mno ambazo zinahitaji mtu kusikilizwa mara mia mia. Jamani, mimi kabla ya lolote, naomba jamani tupeleke shukrani zetu za kutosha kwa Edisa, vimoto vya kutosha pale kwake, tumwombee heri na Mungu aendelee kumbariki, aendelee kusonga mbele zaidi na zaidi na zaidi, maana amejitoa sana kwa ajili yetu sisi wote. Nashukuru sana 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 Edisa.